Naam, hujambo na karibu sana mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo zaidi. Na jambo kubwa ambalo nimeweza kuandalia siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya Dar Young Africans kuendelea kufanya maboresho ya kikosi chao kuelekea mashindano ambayo Dar Young Africans kama tunavyojua wataenda kushiriki. Kama tunavyojua Dar Young Africans msimu huu watakuwa wakipeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano ya CAF Champions League kwa uzuri zaidi. Na Dar Young Africans baada ya kuweza kumsajili kocha mpya wanaendelea kufanya maboresho kwa kutafuta wachezaji ambao pia kocha huyo anaweza kuwatumia na kuifanikisha klabu hiyo kwenda kufika hatua nzuri kunako michuano ya CAF Champions League, lakini pia kufanya vizuri kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Na mchezaji ambaye ameshajiunga na kikosi cha Dar Young Africans, hapa tunamzungumzia mchezaji ambaye ni raia wa Uganda na tayari amekwisha anza mazoezi na klabu ya Dar Young Africans. Ni mchezaji gani huyo? Basi mimi nina taarifa nzima kuhusiana na mchezaji huyo, lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na kama nilivyokuambia ni kwamba mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda, hapa tunamzungumzia Fahadi Bayo Azizi, ameweza kujiunga na kikosi cha Dar Young Africans na tayari ameanza mazoezi na wachezaji wa Yanga, japo bado hajasaini mkataba. Kama tunavyojua mpaka hivi sasa dirisha la usajili ni kwamba bado halijafunguliwa, kwa hiyo ndio maana mchezaji huyu mpaka hivi sasa hajatambulishwa, lakini pia bado hajasaini mkataba. Lakini Dar Young Africans walichokifanya ni kwamba wamemweka mchezaji huyo aendelee kufanya mazoezi na kikosi cha Dar Young Africans ili aendelee kupata uzoefu na kuendelea kuzoeana na wachezaji wenzake, ambapo akiungana na wenzake dirisha dogo, basi inakuwa ni rahisi kwa mchezaji huyo kuweza kufanya vizuri zaidi. Na taarifa za ndani zinaeleza kwamba mshambuliaji huyo aliomba kufanya mazoezi na kikosi hicho ili kulinda kiwango chake, kwani amekaa bila timu toka mwezi wa 7 2024, ambapo aliachana na timu yake ya MFK Vyškov ya Jamhuri ya Czech Republic. Na endapo Yanga watavutiwa naye, huenda akasajiliwa moja kwa moja ndani ya kikosi cha Dar Young Africans. Na Bayo ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 26 na amewahi kuvitumikia vilabu kama Vipers ya Uganda, Buldcom ya Zambia na FC Ashdod, na amekuwa akicheza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo unaona pia ni mchezaji ambaye amewahi kupita vilabu kadha wa kadha, lakini pia ni mchezaji ambaye alikuwa anakipiga nje ya Afrika kwa maana ya Czech Republic. Kwa hiyo unaona pia ni mchezaji ambaye ana kiwango bora kweli kweli, lakini shida ni kwamba tangu mwezi wa 7 mchezaji huyu hakuwa na timu. Kwa hiyo pia hiyo inaweza kuwa ni changamoto kidogo. Kama tunavyojua mpaka hivi sasa Dar Young Africans pale wana washambuliaji wengi kweli kweli, lakini mpaka hivi sasa wanaonekana kama bado hawana kiwango bora ama bado hawajaonyesha yale makali yao ya kuweza kupachika mipira kimiani. Kama tunavyojua mpaka hivi sasa Dar Young Africans wana wachezaji kama Jean Othos Baleke, lakini pia Clement Mzize, Kennedy Musonda pamoja na Prince Mpumelelo Dube ambaye alijiunga na Dar Young Africans akitokea pale kwa wanalambalamba Azam FC. Kwa hiyo unaona ni miongoni mwa timu ambazo zina mastriker wengi kweli kweli, lakini mpaka hivi sasa bado hawajawashawishi viongozi wa timu hiyo kwamba wana kitu cha ziada. Ndio maana unaona Dar Young Africans wanaendelea kupambana kuweza kutafuta wachezaji ambao pia watakuja kufanya mazuri zaidi. Kama tunavyojua shida inakuja ni kwamba dirisha dogo ni ngumu sana kumpata mchezaji ambaye ana kiwango bora kweli kweli, kwa sababu timu bado zinakuwa zinaendelea kupambania ligi, lakini pia timu nyingine zinaendelea kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kukuuzia mchezaji wao ambaye wanamtegemea kunako kikosi chao. Kwa hiyo ni ngumu sana, ndio maana unaona Young Africans wameenda kumchukua Fahad Bayo huyu ambaye alikuwa ni free agent ambaye alikuwa hana timu tangu mwezi wa 7 2024. Hiyo yote ni kulingana na kama tunavyojua dirisha dogo ni ngumu sana kupata mchezaji ambaye ana kiwango bora kweli kweli, kwani kila timu inakuwa inatamani kuendelea kusalia na wachezaji wake ili iendelee kufanya vizuri. Lakini kama nilivyokuambia mwanamichezo, kama bado hujasubscribe una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi, unabonyeza tu maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu unakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo zaidi. Lakini vile vile unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X, zamani Twitter, vile vile unaweza kunipata kama Innocent.